Twende bwana, baba mwenyewe ananiomba hela kila siku, bwana nitoe kafara nipate hela. Lakini baba, umewaona wanao? Wanao mimi niko chumbani navaa, wameingia wakatai, mmeingia chumbani kwangu. Kwa hiyo tena wameingia chumbani kwangu baba, mimi navaa. Yaani waona ni kitu cha kawaida hicho. Sawa, nashukuru. Nashukuru kama hawa watoto wanaweza kaingia chumbani kwangu mimi. Wewe haushangai? Afu mzee ngoja. We ngoja, nisubiri nakuja sasa hivi.
Lakini baba ni bahati mbaya. Alafu sio wala watatu kutaka kumchungulia, tulikopo tunaangalia zetu kavala simu basi.
Haina shida, wala msijali. Hizo ni akili za mama yake.
Hivi humu ndani jamani, kelele zitaisha lini? Eh? Hivi we baba, mbona jina langu haliishi mdomoni mwako kila wakati Mama Steve? Haya, nimefanya nini?
Hivi we Mama Steve, mbona kiherehere hivyo? Eh? Kulikoni? Kwani ndani ya hii nyumba kati ya mimi na wewe nani mwanaume?
Mwanaume wewe, kelele kila wakati. Nataka hela ya kwenda kuemea sokoni.
Sasa nikuambie kitu Mama Steve. Kwa leo mimi hela sina. Cha kufanya wewe sasa toa pesa yako nenda ukanunue vyakula. Mimi kesho nitakurudishia. Vinginevyo na kuchapa makofi.
Dume suruali.
Hivi we mwanaume, sasa una kasoro gani na huyu unayemsema kila wakati kama mwanamke? Eh? Basi huyu naona kachukua akili zako wewe. Kwa nini hujielewi baba Steve? Sasa sikiliza, mimi naenda huko, nitakachokipata nikija nacho usiniulize. Maana ndio ishakushinda. Ngoja nikachukue vitu vyangu na usiniulize mimi leo.
We Steve wewe. Hiyo kazi tulikopo pale kwenye siafu, mbona umevaa? Shauri yako, ngoja wakung'ate. Maana usikii.
Kaka mambo.
Safi, habari?
Samahani, nilikuwa naomba kukuuliza eti sokoni ni wapi?
Ah, unaiona? Unaiona hii njia ya nani ile inaonyesha kwenda kulia?
Ndio.
Sasa usifate kulia.
Una nini?
Nani?
Umesema kwa wapi?
Kwa pale kwa unapaona pale pale kwa jamaa mwenye t-shirt nyekundu hivi kakatiza anaenda hivi. Ndio pale pale. Ah, sawa.
Asante.
Sawa.
Uniwezi wewe, uniwezi wewe. Wewe majini leteni wateja wewe, wateja wewe, leteni wateja wewe, wateja wewe, leteni wateja wewe, wateja wewe. Hey! We mashariki leteni wateja, magharibi leteni wateja. Karibu.
Asante.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu kwenye kilinge chetu.
Mganga, kwanza awali ya yote nimezunguka huko kote na kutafuta. Kumbe umehamia huko.
Mida ya jioni huwaga natokaga kwanza kupanga takapata hewa bana.
Sawa. Sasa mganga, mimi nimekuja.
Nyamaza. Kwa mganga Fologo watu hawajielezei. Unanijaribu, unaniweza we. Sema uniwezi.
Sikuwezi, sikuwezi.
Haya, unanijaribu, unaniweza we.
Sikuwezi.
Sema waniwezi.
Hawakuwezi.
Unanijaribu, unaniweza we.
Hawakuwezi mganga.
Ndio mama. Unaomba mkono wa kushoto. Weka hapa. Mizimu. Tunakulanga. Hebu nenda nipate habari zake kwanza katika jikio.
Nimekuona. Nimekuona. Wewe unataka utajiri.
Tawile mganga.
Sema tawile kwa nguvu.
Tawile mganga, tawile.
Unataka utajiri.
Nataka baba.
Mizimu, mwanadamu anataka utajiri. Sawa, sawa, sawa. Utajiri utapata. Utafanyaje?
Nitapata.
Utapata, lakini kuna masharti. Sasa nimeona hapa kuna watoto wawili. Kweli si kweli?
Mimi sina watoto wawili na watoto watatu.
We, wanao wa damu ni wawili. Wawili. Hao nikutolee siri yako. Unao wawili. Huyu mmoja umefanya magumashi. Au nikutolee siri?
Ya basi mganga, basi. Basi.
Unafanya hapa kwa mchezo eh?
Mganga yaishe tu. Mimi ninachotaka utajiri mganga.
Sawa. Sasa unatakiwa mtoe kafara mtoto wako mmoja. Sawa sawa.
Sawa.
Haya, chagua utamtoa yupi hapa?
Si wa kike kati ya wale wawili wa kike.
Huyu wa kike naona umpendi. Na hapa unatakiwa utoe mtoto ambaye unayempenda. Na unayempenda wewe ni wa kiume. Sawa? Pesa si unazipenda? Utajiri si unaupenda? Si ndio?
Sawa mganga, mimi nimekubali nitamtoa. Kwanza mtoto mwenyewe yule bwana zamwamu hata eleweki eleweki. Nitazaa mwingine bwana. Mganga, mimi ninachotaka utajiri. Sasa hapa mimi nafanyaje?
Sawa. Swala gumu lilikuwa ndo hilo tu la kutoa kafara mtoto wako. Lakini alibakia unateremka tu kama utelezi hivi.
Mganga unachelewa, fanya haraka.
Sasa subiri. Unatakiwa ukalete kinyesi chake hapa.
Mganga bwana. Hilo sharti hapana mganga, hebu nibadilishie.
Sawa. Basi kalete unyayo wake alipokanyaga mguu wa kulia, lete hapa. Kazi yake itakuwa imekwisha.
Hapo sawa mganga. Sasa hivi narudi mganga.
Fanya hivyo.
Sasa hivi narudi.
Fanya hivyo. Unanijaribu we utaniweza we. Haya we uniwezi we. Hey!
Poa vipi?
Shwari kama
Kama sawa.
Chogodufu kaja.
Chogodufu hata sijamuona, sijui hata ameelekea wapi.
Hivi jua yule dogo mpumbavu sana.
Alafu dogo mimi sitaki mazoea naye kabisa.
Hivi siku ile niambia kwa mganga yule ni wapi?
Unataka hela? Unataka hela?
Nataka hela viboli, niambia kwa mganga siku ile ni wapi twende?
Kwa mganga si Forogo tu hapo mitaa ya kati.
Bana mzee mimi simuelewi. Wewe twende.
Twende.
Nataka nimtoe kafara baba.
Wewe mjinga kweli, unataka kumuua babako? Yaani umefikia huko hii kweli njaa kabisa hii njaa hii na njaa. Haya, umejipanga kwanza. Kumuua baba inataka moyo, hauna ropoko tu ndugu yangu. Kama umeamua sawa, mimi nitakupeleka. Yupo Forogo Arembi. Yaani huyo aeki siku haimalizi baba. Unatangaza msiba. Kesho asubuhi hapa tunakuja msibani. We jipange, uandae matanga na watu misosi basi. Kama umejiandaa mimi niko tayari. Forogo anakaa mtaa wa tatu tu hapa.
Twende basi.
Wewe twende bwana, baba mwenyewe ananiomba hela kila siku, bwana nitoe kafara nipate hela.
Odi.
Kwa mganga akupigwe hodi.
Babu kijana wako msikilize.
Sawa.
Mimi bwana, bila kukwepesa macho nimekuja nataka hela, nataka niwe mzazi kati ya baba au mama.
Mama ndo anauma.
Mama. Toa kafara. Sasa nafanyaje ili nipate hela?
Njia zipo. Nitakupa.
Sawa.
Usiwe na wasiwasi, nitakupa. Njia zipo.
Nipe basi chapo. Nitafutie tu dawa hapo kama. Mama, umefuata nini huko?
Wewe hapo unafanya nini wewe? Yaani mimi Tafuta kule kumbe huko huko. Haya, wewe unafanya nini hapa?
Mama we mrozi. We mrozi huku umefuata nini kwa waganga? Umekuja kumuua nani? Eh. Kama ulitaka kuniua mimi umenoa. Nyota ngumu hii. Naomba nyundo. Fisa billahi na kuua.
Allah! Allah! Allah!